Asante sana hapo studio za Radio 5 kutokea hapo Njiro, Arusha. Leo nipo hapa Kiteto. Leo tutaangazia suala la vyanzo vya ukatili. Leo hapa nitakuwepo na mwenzangu Abasi Famau kutoka hapa Kiteto. Yeye ni mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali linalojulikana kama Kiteto Legal, na kubwa zaidi leo tutazungumzia au tutaangazia vyanzo vya ukatili. Karibu sana msikilizaji wa Radio 5 mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana Abasi Famau. Kwa kuanza tu moja kwa moja, vyanzo vya ukatili ni nini? Hebu tueleze kwa kina zaidi ili tuweze kufahamu. Huenda hata mimi bado nipo njia panda. Tueleze kwa kina ili tuweze kufahamu. Karibu.
Mara nyingi ukatili huwa unatokana na wakati mwingine ni kulipizana visasi, fumanizi, na wakati mwingine ni mila na desturi tu kwamba kuna mifumo dume na ambayo mtu anapokuwa na jinsia nyingine, anapokuwa anataka kufanya jambo, kwa sababu yule anaona kwamba hastahiki kufanya kutokana na masuala ya mifumo dume, basi wakati mwingine huwa anafanyiwa ukatili.
Ndio.
Mtu anaweza akachapwa viboko kwa sababu ya mila na desturi, amekiuka mila. Kwa hiyo ukatili uko aina nyingi sana. Lakini jambo lingine ambalo linakuwaga ni vyanzo vya ukatili wakati mwingine ni rika. Rika fulani linahitaji kutiiwa au kufuatwa wanachokitaka, basi huwa wanaweza wakamfanyia mtu ukatili, ima kumpiga au kumpa adhabu fulani.
Umegusia swala la rika. Vipi kwa sasa hivi, karne ya sasa hivi, unaonaje kwa sasa?
Unajua watu wanaishi katika maeneo haya ya Kiteto mara nyingi wanaishi kwa mifumo ya rika. Kwa maana labda rika fulani linatakiwa lifate amri ya rika fulani. Kwa hiyo unapokuwa unakiuka basi unaweza ukafanyiwa ukatili. Kwa hiyo mila na desturi wakati mwingine huwa zinachangia kwa kiasi kikubwa sana, hasa katika maeneo haya ambayo bado watu wanaishi kwa kutegemea sana mifumo ya rika.
Tunaona asilimia kubwa sana kuna baadhi ya watu wanaishi na watoto lakini walezi pia. Unamkuta mtoto bado yupo katika umri fulani hivi, lakini maneno anayoambiwa na mzazi wake yanakuwa ni magumu, yenye ukakasi haswa. Sasa hili linaweza likamwathiri mtoto kwenye ukuaji.
Mimi niweze tu kusema kwamba kwa sasa hivi kutokana na watoto jinsi kutokana na teknolojia kukua au masuala ya globalization, utandawazi huu, ni kwamba kila anachokuwa anaambiwa na mzazi, yeye anahisi kama mzazi ni mtu ambaye anamuelekeza masuala ya kizamani sana. Lakini wazazi mara nyingi mtoto anapokuwa anakiuka maadili fulani, lazima atamnyosha kwa sababu yeye anajua mengi na mtoto hafahamu sana. Kwa hiyo kutokana na utandawazi na hali ya sasa ya watoto wa sasa hivi, kumekuwa kuna mmomonyoko wa maadili.
Ukatili kama huu upo na tunaona, nye kama Legal mnawasaidiaje waathirika kuondokana na ukatili huu au kupunguza?
Katika msaada ambao tunaufanya sisi kama shirika lisilokuwa la kiserikali, kwanza tunajitahidi sana kutoa elimu ili watu wafahamu kwamba huu ni ukatili, kwa sababu kama tulivyosema mila na desturi zinakuwepo, lakini watu wengi hawawezi kuelewa kwamba hicho wanachokifanya ni ukatili. Sasa jukumu letu ni kuhakikisha kwamba kwanza tunatoa elimu watu wafahamu aina za ukatili, lakini vile vile tunajaribu kuongea na hizi mamlaka za serikali kwamba haya masuala ni vizuri yakawa kama ni sehemu ya agenda hata katika ile mikao ya kisheria katika hizi mamlaka za serikali za mitaa. Na sisi kama wadau wa serikali ambao tunaisaidia serikali kwenye utekelezaji wa sera mbalimbali, ikiwa ni pamoja na huu utoaji wa elimu kwa jamii, tunajitahidi sana kuhakikisha kabisa kwamba jamii inaishi bila kuvunja sheria, kwa sababu masuala ya ukatili ni miongoni mwa makosa ya jinai.
Ni njia zipi ambazo mnazozitumia kuhakikisha kuwapa wananchi elimu na swala hili la ukatili? Ni njia zipi ambazo mnahakikisha zinawafikia wananchi?
Kwanza tumetafuta makundi muhimu ambayo tunafikiri kwamba iwapo yatakuwa yamepata hiyo elimu yanaweza yakasaidia sana kueneza hii elimu iweze kufika kwa wingi. Tuna mradi ambao tunautekeleza kwa sasa ambao tunafanya kazi katika hizi taasisi za shule za msingi pamoja na sekondari kwa kupitia hii sekta ya elimu.
Tunakwenda kuelezea kuhusu aina za ukatili na ukatili ni upi na namna gani ya kupambana nao. Lakini vile vile tunatoa elimu katika hizi taasisi za kidini kwa maana ya makanisani pamoja na misikitini, ili kuona kwamba wale watu wa kiroho wanajaribu kuongea na waumini wao, kwa sababu kazi ya viongozi wa dini ni kutengeneza mioyo ya watu, na unapoona kuna ukatili basi unajua kabisa kwamba mioyo ya watu bado ina matatizo na inahitaji matengenezo.
Uitikio ukoje wakati mnaelekea huko kutoa swala hili la ukatili au elimu? Wito au uelewa ukoje?
Uelewa sio mbaya sana, kwa sababu kama mtu afahamu jambo anaweza akawa analifanya bila kujua, kutokana na makuzi na malezi pamoja na kufata utaratibu labda tulivyosema wa kimila kuanzia huko mwanzo. Lakini kwa sababu tunaambia kwamba swala la ukatili ni miongoni mwa makosa ya jinai, swala la ukeketaji ni miongoni mwa makosa ya jinai. Kwa hiyo wanapojua kwamba tunapofanya hili jambo ni kuvunja sheria, tunaona kidogo kuna mabadiliko kidogo, kwa sababu kumepungua kidogo hizi kesi zinazotokana na ukatili, kwa sababu tayari watu wameanza kupata uelewa. Kama hivi vyombo vya habari kama hizi Radio 5 tunapotoa elimu kama hizi, basi jamii ya wengi wanakuwa wanasikia na wanaweza kujua kwamba kumbe tunapofanya hili jambo inakuwa ni sehemu ya makosa ambayo tunaweza tukaingia hatiani.
Yupo hapa msikilizaji wa Radio 5 ambaye anakusikiliza kwa hivi sasa kutoka maeneo mbalimbali, ukatoa maelekezo namna mnavyopatikana ili kuweza kutoa msaada.
Kwa mujibu wa usajili tulionao ni kwamba Kiteto Legal and Humanity Aid Organization tunafanya kazi katika wilaya ya Kiteto kwa mujibu wa usajili. Lakini kwa kupitia vyombo vya habari kama hivi ambavyo vinasikika karibuni nchi nzima, swala la makosa mbalimbali au swala la kuhakikisha kabisa watu wavunji sheria ni kosa ambalo ni swala ambalo linatakiwa kila Mtanzania aweze kufahamu kwamba vitendo hivi ni vitendo ambavyo vinapigwa vita na ni vitendo ambavyo vinaathiri afya za watu. Lakini kama kila Mtanzania atafahamu, sio jambo baya, ingawaje shirika letu linafanya kazi katika wilaya ya Kiteto ambalo wilaya yetu inakata kama 23, lakini kwa mujibu wa usajili tulionao wa Legal Aid Provider, ule usajili wa watoa huduma msaada wa kisheria, tuna wasaidizi wa kisheria karibu nchi nzima. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya mawasiliano kwa kujaribu kushare experience ili watu waweze kupata ufahamu zaidi na wasiweze kuvunja sheria mbalimbali.
Sawa.
Shirika letu linaitwa Kiteto Legal and Humanity Aid Organization. Tafsiri yake kwamba ni shirika ambalo linahusika na elimu ya kisheria na msaada wa kisheria. Tupo katika wilaya ya Kiteto, tuko katika mtaa wa Boma, jengo la Community Center Kibaya mjini. Na ukitaka kutupata tunapatikana katika masaa yote ya kazi, kwa maana kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9:30 mchana. Na sasa kwa anwani ni kwamba 07 82 099 413. Namba nyingine ni 0 656 81 68 25. Tunapatikana kwa muda wote. Karibu upate msaada wa kisheria.
Hizo ndizo namba ambazo unaweza ukawasiliana naye kwa changamoto yoyote ile kupitia nambari 0782099413. Kutoka hapa Kiteto, wilayani Kiteto, mkoani Manyara, sisi hatuna la ziada. Nilikuwa na mwenzangu hapa.